By the way, nikatamani na wewe unanisikiliza uwe miongoni mwa yale ambayo tunazungumza hapa. Jana tumemwona Selemani Mwalimu akiwa anafanya mazoezi huko Casablanca na Wydad Casablanca pamoja na wachezaji wengine kina Hakim Ziyech na kadhalika na kadhalika. Nini kimejiri? Simba hawakurudi kuwaambia fans wao wala wadau wengine ikiwemo sisi wana michezo kwamba mwafaka wao na mchezaji Selemani Mwalimu lakini pia klabu ya Wydad umefikia wapi? Maybe walizungumza yakashindikana, ndio maana mchezaji karudi.
Yeah, na mara ya mwisho kauli ya Crescentius Magori ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba alisema wao wanachotakiwa ni kulipa tu ile loan fee ili mchezaji aendelee kubaki kwenye klabu yao. Na Wydad Casablanca walitoa taarifa kwamba wao walikubaliana na Simba ndiyo ya kuongeza ile loan fee, lakini Simba bado walikuwa hawajalipa. Kwa hiyo bado yule ni mchezaji ni wa kwao na wana mkataba nao wa muda mrefu, lakini kama Simba wanataka wakae naye basi wanatakiwa kulipa ile loan fee. Kwa hizo ndo zilikuwa kauli za mwisho kutoka kwa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Wydad ambao wanamiliki mchezaji. Lakini kitendo cha jana mchezaji kuonekana na dirisha la usajili huku kwetu linafungwa tarehe 15, ni wazi inaonekana bado kwenye mambo ya makubaliano kuna vitu vinaendelea au kuna vitu havijakaa sawa. Lakini kwa hali ninavyoiona, kama Simba wanamhitaji sana Selemani Mwalimu kwa sababu ya ubora wake, licha ya kwamba msimu uliopita alikuwa anaanzia bench, lakini mwisho wa siku pale ambapo alikuwa anapata nafasi alikuwa anaonyesha impact kwenye timu. Lakini ukiangalia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuhandle pressure ya game kubwa na hata pressure ya game ndogo, na tayari akiwa na klabu ya Simba ameonyesha hivyo. Alipewa mkwaju wa penalti kwenye mchezo dhidi ya Yanga kwenye mashindano ya Muungano kule Zanzibar na akafanikiwa akafunga bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza Simba. Lakini Simba pale walikuwa na msimu uliopita walikuwa na mastriker watatu. Alikuwepo Jonathan Sowah, alikuwepo Baraka Mwangosi pamoja na Selemani Mwalimu. Jonathan Sowah aliondoshwa kabisa kwenye kikosi, lakini Selemani Mwalimu alikuwepo. Baraka Mwangosi uwezo wake ulikuwa mdogo. Mwalimu mara nyingi alikuwa na opti kuanza na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu katika eneo la namba 9, kiuhalisia yeye ni kiungo mshambuliaji. Anawekwa kama false number 9 kwa sababu ya mwalimu mahitaji yake kimbinu. Sasa Selemani alikuwa akiingia, unaona namna ambavyo alikuwa clinical na anafanikiwa kufunga mabao. Sasa hivi Selemani hayupo. Baraka Mwangosi inasemekana ameshaondoka kwenye klabu kimya kimya. Kama alivyosajiliwa kimya kimya, ameondoka kimya kimya. Sasa wamemsajili Dumbia. Dumbia ndo anakuwepo striker namba 1. Bado wanamhitaji striker mwingine kama backup ambaye namuona Selemani kwa sababu tayari alikuwepo kwenye timu na ana uzoefu na ligi na ameshaizoea club, korido zote anazijua, ashakuwepo pale. Kwa hiyo kwangu mimi na washauri Simba au naona Simba wanamhitaji sana Selemani Mwalimu. Kama Wydad wako tayari kumwachia, basi wanatakiwa kulipa hiyo loan fee au wakae chini wazungumze vizuri ili mchezaji arejee kwenye klabu yao ambapo atakwenda kuongeza upana wa kikosi na kumpa mwalimu machaguo. Kuna mechi anatakiwa ataanza na Dumbia, kuna mechi ataanza na Selemani, lakini pia ni mchezaji ambaye ana ubora kwa ligi yetu. Kama akipata mechi nyingi anaweza akafunga mabao zaidi ya 10. Kwa Simba naona wanamhitaji sana Selemani Mwalimu. Kama kuna uwezekano wa kufanya mazungumzo na Wydad, wamchukue.
Sawa, Chisano, wakati huu unafikiri nani ana pressure zaidi kwenye eneo lake? Kwa sababu ukiniuliza, nahisi Simba wakati wanasajili walikuwa wanamweka Selemani Mwalimu kwenye mahesabu yao kwenye msimu huu kwamba tutakuwa na huyu, tukiongeza huyu na huyu, huyu akiwepo atatusaidia pia kupush kwenye eneo hili. Unafikiri nani ana pressure zaidi kwenye wakati huu wa dirisha, I mean, msimu mpya kwanza?
Ni kwangu nafikiri mchezaji kwa sababu kama hatakuja Simba presha yake kubwa ni kutengeneza mazingira ya kucheza Wydad. Manake kule aliondoka akiwa hapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi chao cha kwanza, lakini kwa huku Tanzania obvious Simba lazima wawe kwenye mazingira magumu kama ulivyoeleza. Ni ukweli kwamba Selemani Mwalimu alikuwa kwenye mipango yao, kwa sababu wale wamenyang'anywa dakika za mwisho, walikuwa washamsafirisha mpaka naye alikuwa anaelekea Rwanda. Maana mara mwisho nimemuona Selemani Mwalimu alikuwa kwenye msafara wa timu ulikuwa unaelekea Rwanda kwenye mechi za Kagame.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa kwenye mipango yao, isipokuwa namna ambavyo Wydad walikuja baadaye kurespondi kuhusiana na mchezaji wao, inawezekana imekuwa ngumu kwa Simba, kwa hiyo wamekubali Selemani aende, au inawezekana siku bado zipo, dirisha halijafungwa bado, inawezekana wakapiga U-turn Simba wakamchukua Selemani Mwalimu tena kwa mkopo. Lakini kwangu mimi nafikiri Simba wangefanya jambo moja. Kwa nini wasichague kumnunua moja kwa moja? Kwa sababu kama mkopo wake unafika dola 100,000, ni bora umnunue. Labda vile Tanzania hapa hizi timu zetu hazina kawaida ya kuwathamini sana wachezaji wazawa, lakini ukweli ni kwamba mimi siamini kama kumuendelea kumkopa Selemani ni jambo lenye afya wakati mchezaji anaonekana ana uwezo, kwa sababu nakumbuka Selemani Mwalimu amekuja Simba huu msimu uliomalizika kafunga funga, alikuwa na magoli naye amefunga kwa almost nafikiri 9 sijui. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba walipaswa kumnunua Selemani Mwalimu moja kwa moja kutoka Wydad kuliko kumkopa, kwa sababu chukulia mfano kama mlimkopa kwa dola 50,000, ni karibu milioni 100 na kitu. Kwa nini msimu huu wakati mnaambiwa mtoe 100,000, dola 100,000 unaenda milioni 200 na kitu, ukijumlisha na ile 50 ya mwanzo, manake it's almost mnaenda kwenye 300 400. Sasa si bora mumnunue moja kwa moja? Ndio maana nasema labda kwa sababu wanajua thamani yake ya kuuzwa itakuwa kubwa na wanaona hadeserve labda kulipwa hiyo gharama, ndio maana wameamua kukubali aende. Lakini kwangu mimi kwa performance ya Selemani Mwalimu ya msimu uliopita, Simba walipaswa kuopti kumnunua moja kwa moja kuliko kukubali tena iwe jambo la mkopo.
Okay. Sahihi
Wapi.
Hayupo.
Matarajio ya Simba kumsajili Doumbia ndio aende kuweka nguvu kwenye eneo la ushambuliaji, lakini sasa haukupaswa kumwacha Selemani aondoke. Yaani hata timu nzuri unapoitengeneza lazima utengeneze hayo mazingira ya kuwa na machaguo. Una mchezaji ambaye anaanza kama chaguo la kwanza, lakini una mchezaji ambaye anaweza akatokea benchi akafanya kitu. Selemani Mwalimu ziko baadhi ya mechi mimi nakumbuka ameingia akitokea benchi na amefunga. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye Simba nafikiri walipaswa kuendelea kubaki naye kwenye kikosi. Najua walikuwa na hiyo dhamira, lakini walitakiwa kuionyesha kwa thamani, sio kwa mdomo, kwa maneno au kwa makaratasi, kwa maana ya barua. Walipaswa kuonyesha kwa vitendo kwamba wanamhitaji. Kama unampata mshambuliaji mzawa ana uwezo wa kukupa namba nzuri za magoli licha magoli 9, licha ya kwamba alikuwa hachezi mara kwa mara na anatokea benchi.
Magoli 9.
Mm.
Mimi kwangu zilikuwa ni namba nzuri kwa mchezaji anayetokea benchi, kwa sababu ukija tafuta msimu uliopita kama kuna mshambuliaji alikuwa anacheza kama namba 9 alikuwa na magoli mzawa kumzidi Selemani Mwalimu. Sidhani kama kulikuwa kuna huyo mshambuliaji mzawa alikuwa anamfikia Selemani Mwalimu kama goli msimu uliopita. Kwa hiyo kiuhalisia, kama tu kwa quality ya wachezaji wazawa, Selemani Mwalimu msimu uliopita ndo alikuwa na outstanding performance kwa washambuliaji wazawa.
Mm.
Lakini ukizungumza washambuliaji natural, labda utamuweka msimu uliopita walifanya vizuri, utamuweka yule wa Singida Mosi Nduumwe, lakini ukimtoa hapo ni Selemani Mwalimu ndo mshambuliaji kiasili ambaye alikuwa na namba nzuri za magoli. Kwa hivyo kwangu ndo maana naamini Simba walipaswa kumbakisha, na huwezi kukubali kumwacha mchezaji kama yule aondoke wakati hujapata mbadala. Labda wangekuwa wamepata mchezaji mwingine ambaye anakuwa mbadala wake, basi ingekuwa vizuri hata kama wangemwacha, lakini huwezi kumtegemea Doumbia peke yake wakati bado hujamuona, isipokuwa unakuwa na matarajio naye tu kwamba atafanya vizuri. Lakini Selemani Mwalimu unaye tayari, wakati timu mnaiboresha, amekuja amefanya vizuri. So Matarajio kwake angekuwa makubwa zaidi, hata kama angekuwa anatokea benchi nyuma ya Ibrahim Doumbia. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri Simba wamepepesa hapo.
Young Africans.